Gilly Bonny Online TV.
Mama Bocco hapa Nangwanda sijaona kwa ajili ya mchezo wa Simba na Azam FC. Mama Bocco, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ushaambia watu wachachuke?
Yaani hapa ndo niko vizuri kabisa, afu nina uhakika
Uhakika wa nini Mama Bocco?
wa kushinda.
Leo natabiri mchezo utakuwa na magoli mangapi?
Yaani Azam tunawapa mbili tu wakalale na viatu.
Unatabiri mchezaji gani anaweza akafunga? Unaamini Bocco leo anaweza akafunga Baleke?
Mimi simtaji mfungaji ila tuna mbili.
Umesafiri kutoka huku Dar mpaka Nangwanda, namna ulivyofika Nangwanda, shangwe nalionaje?
Yaani hapa vibe kwangu mimi, kwa mimi vibe naliona lipo la nguvu kabisa, yaani ni la raha huku Makondeni. Naliona vibe na Nangwanda sijaona lipo vizuri tu.
Ukimfunga Azam unaweza ukacheza na Mtani ama ukacheza na Singida. Nani unamtaka wewe?
Namtaka mtani huyu.
Utamweza tena Maboko?
Nimnyonyoe, yaani nataka anataka tena. Wao wenyewe wanaongea, mimi nimewauliza mnataka tena, nataka nao tena. Yaani waadhibu tena.
Zile mbili za Benjamin Mkapa zinatoka.
Zimepita, nataka niwape tena. Niwape tena zingine. Ndio maana yake na mama yako nipite ili niwape tena.
Wanataka uwape tena pale Mkwakwani pale.
Niwape tena na nina uhakika nawapa.
Lakini Yanga anataka achukue makombe yote.
Babu mimi nakwambiaje, ili mimi nataka niwape, nichukue, niwape kabisa, yani na uhakika nitawapa.
Mayele unajua bado anasema na wewe Mama Bocco.
Anasema na mimi ataniweza mbele ya Baleke? Mayele ataniweza mbele ya Baleke?
Hajatetema ujue.
Ai, hiyo juzi kati katatama na Inonga tu, yeye alitingisha nywele, Inonga naye akamwambia una rasta na mimi. Kazitingisha Mayele alitingisha hivi. Inonga akamwambiaje anatingisha hivi? Yaani alimwambiaje Inonga akamwambia yote unatingisha hivi, unagonga. Inonga akamtingishia hivi, akampa.
Mayele kichali.
Sasa kuna nilikuwa na mjaona. Yaani Mayele asithubutu kwa Inonga. Simpangie na Baleke, nampangia na Inonga tu. Alipomtingishia yule, basi na mimi sasa Inonga amtingishie ila Kibu atamwekea kitu. Kibu atamwambia
Kibu Dennis huyo. Atamwambiaje?
Atamwambia Mayele tulia nikutingishie mimi. Inonga akaja akamwambia Mayele unatingisha, unajifanya tingisha hivi. Mayele akamwambia mimi nakutingishia tu hivi.
Mayele hajaonekana tena.
Aonekane wapi? Aonekane wapi?
Anaweza kupigana Mayele.
Ataonekana. Kataka si ngumi. Yaani Mayele kataka ngumi kajifanya eti mimi nimepigwa, nimeumizwa, sijui nani, kumbe ule wote mkwala. Alikuwa anaona aibu. Kajifanya eti nimepigwa. Kaona aibu, hana lolote Mayele kaona aibu. Namwambia Mayele uliona aibu. Hiyo sio kusema baadaye eti kaja kusema oh, nimemsamehe sijui nini na nini, lakini muongo ni kwamba alimshindwa Inonga. Hakuwa bisni naye kamshindwa.
Kwa hiyo kusema bwana mimi nimemsamehe Mzamiru Yassin kwa ajili aliniumiza.
Ile akasema tu mkwala, lakini alikuwa kajitetea baada ya kufungwa, hana lolote.
Naona mkando mama mnamuita Mandonga.
Mayele. Mayele ndo Mandonga.
Sasa anapigana.
Yule mchezaji hakutaka kumpiga Inonga, ilikuwa ni mchezo. Ila ulimshindwa Mayele. Mayele anataka kila sehemu ajitape. Namwambia Mayele jiangalie mbele ya Inonga. Kama wewe una rasta unatingisha hivi, Mayele naye ana rasta, afu Kongo naye anazishika hivi. Kwa hiyo Mayele jiandae mbele ya Inonga.
Asimchukue poa Inonga.
Mayele jiandae mbele ya Inonga. Yaani Mayele kwanza tunataka Mkwakwani. Usijifanye kwamba wewe Mayele unaweza sana kwa kutetemeka unaona baridi. Hapa tunaye Inonga, yeye tetemeki haoni baridi, ila anafanya hivi. Yaani kwa kusikitika kwamba nitakufunga.
Hapo anampiga mishale.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Mishale Tugubei.
Lazima achukue. Huyo golikipa wao juzi yenyewe ali ule mgoli, ule mdude wa Kibu Dennis angeudaka yule babu nani yule?
Diarra.
Angeudaka ule. Saizi msiba tumemaliza na 40 tumemaliza. Lakini anauogopa. Asimuone yule Kibu hivi.
Anaumia mbili huyo.
Kibu si yuko hivi?
Lakini sasa ule mshale alomrushia siku ile angeudaka ule kumbe mamake saizi tuna 40 na 40 tushamaliza.
Bwana Mama Bocco, nenda kapate kesuligi zako.
Hatuna habari. Kestorigi kama kawaida, niko ndani nakula kestorigi.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba waje kiwa wamechachuka.
Oh! Leo angalia kule ndani kuna mshabiki wa Yanga mno. Simba tupu na tunakula vitu vyetu kestorigi.
Ah, bwana asante Mama Bocco.
Inshallah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.